Chama kikuu cha ushirika cha Masasi Mtwara Cooperative Union MAMCU leo hii wamefanya mkutano mkuu wao wa 21, na katika mkutano mkuu huo wamepata fursa ya kuchagua viongozi wao ambao wataongoza kwa kipindi cha miaka mitatu. Mwenyekiti ambaye amechaguliwa Bwana Siraji Suleimani, makamu mwenyekiti amechaguliwa Hasani Eliasi, wakati wajumbe wengine ni pamoja na Alhaji Azam Jajuai Muhamedi, Dismas Mwishira, Musa Muhamed Mnianda, Zaidi Muhamed Aini, Shira Saidi Rajabu pamoja na Rehema Suleimani Dihenga. Na huyu hapa Juma Makiri Juma, mrajisi wa mkoa ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa uchaguzi huo, akitangaza matokeo hayo.
Kura zilizopigwa zilikuwa ni 323. Kura 15 zimeharibika. Kwa hivyo kura halali ni 308. Bwana Ajuaye amepata kura 140, tumpigie makofi. Bwana Elias aliyekuwa na namba 2 amepata kura 168, tumpigie makofi. Kwa matokeo hayo, naomba nimtangaze Hassan Elias Kawachi kuwa ndiye makamu mwenyekiti wa MAMCU Limited. Jumla ya kura zilizopigwa 328. Kura 6 zimeharibika. Kura halali 322. Matokeo yapo kama ifuatavyo. Musa Mohamed Mnianda amepata kura 21, tumpigie makofi. Bwana Azam Mfaume amepata kura 105, tumpigie makofi. Bwana Siraji Suleiman amepata kura 196. Kwa matokeo hayo, kwa heshima na taadhima, namtangaza leo tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2021 Bwana Siraji Suleiman Mtengwa kuwa mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika MAMCU Limited.
Mgeni rasmi katika mkutano huo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mtwara. Hizi ni nasaha zake kuhusiana na mkutano huo.
Na jambo ambalo halihusiani na ushirika ulipaswa huo umelipeleka kwenye mamlaka zinazohusika. Naambia kuna watu mna mabango, hebu nipeni mabango kama mnayo, niajibu. Kuna watu mna mabango? Ona mwageuka. Yaani wewe una bango dhidi ya mwenyekiti, umesubiri kwenye uchaguzi huu ndio unakuja na bango la dhidi ya mwenyekiti. Kwa hiyo kwenye kikao hiki jadilianeni na mambo yanayohusika na ushirika. Sawa sawa? Mambo yanayohusiana na nini? Kuna mambo ambayo hayahusiani na ushirika, siyo sehemu yake. Tunahitaji mkutano uende kwa taratibu. Hapo sasa ndio mtaona. Unajua, naweza kuwaambieni na vikao vyote huyu mlivyokuwa mkifanya huko na nini. Kwa kama wilaya ya Nanyumbu ingekuwa ina mikorosho iliyotunzwa vizuri, kwa kila mkorosho kuzaa kilo 20, wilaya ya Nanyumbu pekee ingekuwa inazalisha kilo tani 80,000. Kwa hiyo Nanyumbu angekuwa anaongoza uzalishaji wa korosho kwa mkoa wa Mtwara, lakini hatujafikia huko. Kwa hiyo tusianze kuzitafuta sababu za kutozalisha vichakani, sababu tunazo sisi wenyewe, hatujaamua kufanya kazi sisi wenyewe. Na Mwenyezi Mungu atazidi kutupiga kofi tu. Yaani wale walionacho ndio watakaoongezwa. Sawa? Ndivyo Biblia inavyosema. Mwenye nacho ataongeza kupata kingi zaidi. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa jitihada, ukiongeza nguvu, Mwenyezi Mungu anabariki. Lakini usipofanya, na wewe anakuacha hivyo hivyo. Alafu baadaye unaanza kutafuta sababu. Na nimewaambieni sababu haziko kwa waganga wa aina yoyote.
Sababu iko hapa.
Yusufu Nandila huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hakusita naye kutoa maneno machache kuhusiana na mkutano huo.
Huu mkutano nitegemea leo hapo mtapata cream. Ikishapata cream mtatoa maelekezo kwenye bodi. Mtatoa nini? Wakati mnatoa maelekezo, mrajisi taifa yupo, mrajisi msaidizi wa mkoa yupo, na mwenyekiti wa bodi ndio mtampa maelekezo. Tunaomba utupatie manager na wengine. Nyinyi kazi yenu mtakuwa manager. Jamani, tunajua ushirika wote, tunajua sheria ya ushirika na kanuni huko. Sasa tunapopoteza muda hapo ya sababu. Ndio sasa mnaniangusha rais wa korosho. Sasa hivi ndio kwenye ilani. Tuwe watulivu. Tuchague bodi. Ninyi muipe jukumu bodi ili mkutano ujao kama hawatatekeleza ya kwenu muwahukumu. Ndio hivyo mwenyekiti. Ninyi mtawahukumu mwenyekiti na bodi yako. Tulikuagiza utuletee manager, kwa nini hujamwajiri manager? Na katika waombaji, kwa hiyo watu wanaruhusiwa kuomba umeneja. Sijui nyinyi mna sifa zinazotokea. Si ndio hivyo jamani? Sifa zitatolewa na wasimamizi, anayetaka ataomba. Sasa manager leo atoke hapa. Hapa kuna manager, Rais amesema. Huyu bwana leo tunapiga mkutano taratibu na leo. Tutoke nje wote. Shirika wewe tufuate kanuni, tufanye mkutano, toweni maagizo ndugu zangu. Shatoa maagizo, fuatilia. Kama leo sasa leo mimi nimemwambia Kidando unaje kwa manager bwana. Macho angemtoka leo huyu. Kidando unaje kwa manager. Basi mimi sio mwanachama. Shirika, mmenielewa? Kiongozi ambaye ni jasiri mwenye kutoa maamuzi bila kusita, ambaye ndio mwenyekiti na bodi yake. CCM oyee!